Moja kwa moja leo tumeungana na Advocate Hamza, mwanasheria ambaye anasimamia haki ya Anerlisa aliyekuwa mke wa msanii wa muziki Paul, na kuna taarifa ambayo imetokea mtandaoni kuhusiana na ikimkanya ama ikimkataza Ben Pol kumzungumzia aliyekuwa mke wake Anerlisa ama kutaja jina ama la familia yoyote kwa maslahi. Na taarifa imetoka kwenu, hebu tufanulie kidogo taarifa hii ikoje, mwanasheria Hamza kutoka kwenye kampuni? Okay. Hamza, unaweza kujitambulisha kidogo ili na wewe jina lako kamili pamoja na kampuni yako ili tupate taarifa kamili?
Mimi jina langu ninaitwa Hamza Jabir na mimi ni wakili tu kufahamu hilo na nimekuwa engaged na Anerlisa Muigai kwenye jambo hili. Nafikiri kama ulivyoiona hiyo taarifa iko wazi tu, ni intention ya kumfungulia mashtaka ndugu bwana Ben Pol kama akiendelea na trend ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Actually Anerlisa hajafurahishwa na vitu ambavyo vimefanyika siku mbili tatu ambavyo aliyokuwa mume wake Ben Pol ameshare kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Ben Pol inaonekana ni post kwenye Instagram story yake dhidi ya watu wengine, lakini hiyo issue inamhusisha Anerlisa. Sasa Anerlisa ama Anerlisa, vitu kama hivyo yeye apendezeni navyo, angependa waendelee kuheshimiana, kila mtu aendelee na maisha yake, lakini kila mtu awe free, usiwe na shutuma yoyote dhidi yake yeye, ila yeye kama yeye apendezeshwi na mambo yanayoendelea, na ikitokea kwamba haya mambo ya uongo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, basi anasema kwamba hatavumilia, atamchukulia hatua za kisheria ndugu Ben Pol. Sasa nafikiri hiyo ndio position yake yeye, na kuomba sisi service yetu kama haki tuweze kumsaidia.
Okay, labda ndugu Hamza, sasa hii taarifa imemfikia Ben Pol ama?
Taarifa imemfikia Ben Pol, ameshatumiwa hiyo document na anayo hiyo document anayo.
Lakini labda awali hapo hizi taarifa zilianza kusambaa labda kutokana na ishu ya kimahakama kidogo ambayo Ben Pol mara ya kwanza iliripotiwa kwamba ameenda mahakamani. Kwa hiyo hata mahakamani hataruhusiwa kufanya hilo kama atakuwa na haja ya kuendelea na kesi.
Ishu ya mahakama ni ishu nyingine. Ishu ya kwenye mitandao ya kijamii kuweza mtu kumshutumu mtu mwingine, kuweza kuongea against mtu mwingine ni vitu vingine, vitu viwili tofauti. Ishu ya kimahakama inajulikana, imeenda kimahakama, lakini tunachoongelea sisi ni ishu ambayo allegation. Naposema allegation maana ni kwamba vitu vya uongo ambavyo vinaendelea dhidi ya tuhuma dhidi ya yeye na watu wengine, ndio yeye anaona kwamba kitu ambacho hajaridhika nacho, na lakini hawa watu yeye angewish waendelee kuheshimiana kama kawaida na kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu kuendelea na mambo haya ambayo yanaendelea na yeye mteja wetu kwamba kuendelea kuvunjiana heshima, lakini vile reputation aliyokuwa nayo. Kumbuka kwamba Anerlisa ni mfanyabiashara na ana brand yake katika biashara. Sasa mambo haya yakiendelea kama yanavyoendelea, maanake kwamba itakuwa na mkekwa yeye na yeye kitu kama hiko hata kuendelea nacho. Ndio position iliyokuwepo mpaka sasa hivi, ndio maana leo naongea haya.
Okay, na taarifa hii ni ya leo tarehe 29 mwezi wa 4.
Niangalie vizuri hiyo taarifa, tutakuja kugundua ni ya nini, lakini taarifa kama hiyo ni kweli na tunakiri kuwa sisi ndio mawakili wa Anerlisa. Na ikiendelea mambo haya tutaenda mahakamani.
Okay, asante. Okay, asante sana Hamza, nadhani tutawasiliana kama kuna lolote zaidi. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako.